Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam pamoja na mababa maaskofu wote mliopo hapa, sisi viongozi wa serikali tumekuja hapa kuungana nanyi Wakristo wa Katoliki wote kwa msiba huu mkubwa sana ambao umelikuta kanisa letu. Na sisi Baba Askofu Mkuu tukija kwenye ibada kama hizi huwa hatuna maneno ya kuzungumza, lakini kwa sababu mmetupatia heshima kubwa kuweza kuwa na neno hapa, naomba nizungumze mambo makubwa matatu kwa haraka. La kwanza, pokeeni salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuungana nasi na kuungana nanyi katika msiba huu mkubwa. Lakini jambo la pili, nikiwa nimekaa hapo na mwenzangu mkuu wa wilaya ya Kinondoni ndugu yangu Salim Mtambule, tumeguswa na yafuatayo. La kwanza, tukiangalia miili hii ya masista wanne ni pengo kubwa kwa kanisa Katoliki, lakini ni pengo pia kubwa kwa shirika ambalo wamekuwa wakihudumu, na inawezekana wapo watu ambao wamekuwa wakisaidiwa ama na shirika lenyewe ama dada zetu na masista hawa kwa mmoja mmoja. Tunatoa rambirambi yetu hapa kwa shirika ili kawasaidie wale ambao walikuwa wanaguswa na masista hawa. Rambirambi yetu tutatoa shilingi milioni 10 iende huko kwa wenzetu. Lakini jambo la pili, tukiwa tumekaa hapa pia tumegundua kanisa hili ni la muda mfupi. Kanisa letu linakarabatiwa. Tumeona pia ni muhimu tuungane na Wakristo wa Katoliki wa hapa ili kuendelea kukarabati kanisa letu. Tutatoa pia shilingi milioni 10 ili zisaidie ukarabati wa kanisa. Lakini pamoja na hilo, Baba Askofu Mkuu, nafahamu hapa tuko jimbo la Bagamoyo, nasi tutajitolea kwa kila hali ili kuhakikisha kwamba yakitukuta tena kama haya, basi hatutaingia tena kwenye kanisa hili la muda, bali mambo yote yatakwenda katika kanisa la kudumu ambalo tumelikamilika. Na baada ya kusema haya, Baba, nawashukuru sana, asanteni sana. Tuyapokee yote katika Kristo kama ambavyo homilia imesema. Na baada ya kusema haya, naomba nikabidhi yale niliyokushasema. Asanteni sana. Baada ya kusema, naomba balozi wa Italia, karibu. You're welcome to have a word.
I'm here to offer our deepest condolences on behalf of the Embassy of Italy in Dar es Salaam to the relatives of the deceased and to the brothers and sisters of their congregation in mourning the casualties of this terrible accident, including, unfortunately, our national Sister Nerina De Simone. Unfortunately, our ambassador couldn't be here today because he's on a mission in Moshi, but he asked me to convey his deepest personal condolences as well. This tragedy has been deeply felt both in Tanzania and in Italy, because the congregation is well known across the world for their wonderful spiritual and social work. So I just say asante sana, pole sana.